Hizi hapa ni picha mpya kabisa ambazo Diamond Platnumz ametupostia siku ya jana, lakini watu wengi wameguswa na kitu ambacho kimeonekana hapa ambacho Diamond Platnumz amekivaa. Na this time Diamond Platnumz kuna baadhi ya madini na baadhi ya mikufu ambayo anaivaa mara kwa mara, hivyo Watanzania wameguswa sana na wanatamani kujua. Mfano, wiki iliyopita hapa kuna hii hapa picha moja ambayo msanii Diamond Platnumz alikuwa amevalia hizi pete hizi, na ukiangalia vizuri ile pete ilikuwa ina mapembe, hivyo watu wengi wakaanza kusema kwamba sasa hivi Diamond Platnumz wazi kabisa anaashiria kwamba yeye ni Freemason na vitu kama hivyo. Sasa leo hii kuna huu hapa mkufu mkubwa kabisa ambao amevaa Diamond Platnumz, na moja kwa moja nikaona isiwe kesi, nikaingia kwenye mtandao wa Twitter huku Grok na nikauliza maana halisi kabisa ya mkufu huu hapa ambao Diamond Platnumz amevaa. Basi moja kwa moja nikauliza kwamba huu mkufu una ishara gani, ninaomba unijibu kwa ufupi kabisa. Na huu mtandao ukanijibu kwa hili hapa jibu, ukasema kwamba mkufu huu una alama ya msalaba ambayo mara nyingi sana inahusishwa na imani ya dini ya Kikristo na inaweza kuashiria dini, ulinzi au baraka. Hilo ni jibu la kwanza kabisa, lakini nikamwambia kwamba mtu ambaye amevaa huu mkufu ni Muislamu, sasa ina maana gani? Basi moja kwa moja tena huu mtandao ukanijibu kama ifuatavyo, ukasema kwamba huyu ana mkufu wenye alama ya msalaba ambao kwa kawaida inahusishwa na Ukristo, si Uislamu, na Waislamu wa kawaida hawavai alama za msalaba kwa sababu ni ishara ya dini inayotambulika zaidi na Wakristo. So kama inavyoendana katika tamaduni na historia za dini hiyo, hivyo kuna uwezekano mkubwa kwamba huyu si Muislamu. Sasa hilo ndo jibu ambalo huu mtandao umenipatia, na utaelewa sasa kwamba msanii Diamond Platnumz anaweza akawa sio Muislamu kamili, kwa sababu inasemekana kwamba Waislamu kamili wale ambao wanajua dini ni ngumu sana kumkuta kwamba amevaa vitu vyenye ishara ya msalaba. Of course utamwona Alikiba na wasanii wengine wengi kabisa wale ambao wanajua vizuri dini ya Kiislamu, inakuwa ni ngumu sana kuvaa vitu vyenye ishara ya msalaba. Sasa moja kwa moja sasa hivi watu wengi wanasema pengine msanii Diamond Platnumz anaweza akawa ni Freemason au kuna masharti ambayo anapewa aweze kuvaa vitu kama hivyo ambavyo haviendani kabisa na dini ya Kiislamu. Basi nikasema hapana, jambo hili nikuletee wewe hapo na utaniambia kwamba unahisi nini hasa ambacho msanii Diamond Platnumz anamaanisha pale ambapo anapiga kodi kama hizi, anavaa vitu kama hivi ambavyo vipo kinyume na dini yetu ya Kiislamu. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari na story mbalimbali.